Utumizi wa pombe umeendelea kukita mizizi nchini Kenya, ukifuatwa na utumizi wa tumbaku na miraa. Hii ni kulingana na ripoti iliyozinduliwa leo na mamlaka ya kukabiliana na utumizi wa mihadarati NACADA. Kulingana na ripoti hiyo, mtu mmoja kati ya sita wenye umri wa miaka 15 hadi 65 hutumia aina moja ya dawa za kulevya na kupelekea idadi kufika watu milioni 4.7.
A vote of thanks.
Katika idadi hiyo, mtu mmoja kati ya watu wanane wenye umri huo huo anatumia pombe na kufikisha idadi yao kuwa zaidi ya milioni 3. Kulingana na ripoti hiyo, eneo la magharibi linaongoza kwa matumizi ya pombe na mihadarati kwa asilimia 23.8, likifuatiwa na pwani kwa asilimia 13.9 na Mlima Kenya yenye asilimia 12.8.
Behind the house manufacturing of illicit ethanol combination with water and colors, and you market it. It has been found sometimes to be so potent that is affecting many people in Central. Western is in traditional liquor and chang'aa. In Nyanza, chang'aa leads. In the coast, despite the fact that people think it's about heroin and cocaine, actually Mnazi is leading in the coast region.
Cha kutamausha ni kuwa watoto wenye umri wa kati ya miaka 6 na 8 wamefunzwa uraibu huo.
And the problem of online sale of alcohol and drugs has complicated the matter. If a 10-year or 15-year-old sits in Uhuru Park and orders and it is delivered by a motorbike, how do you control that?
Watoto wenye umri wa miaka 6 wamefunzwa kutumia tumbaku, huku watoto wenye umri wa miaka 7 wakitumia pombe. Watoto wenye umri wa miaka 8 huvuta bangi, huku wale wenye umri wa miaka 9 hutumia miraa.
Parenting is an issue, and the school administration. We don't have programs, even awareness programs of these dangers of when they get to schools.
When you are drinking, you've taken your beer home, and you are glorifying that bottle, and a 6-year-old child or a 5-year-old child is seeing that. They think if my father is using this, if my mother is using this, then it's okay.
Sasa serikali imeapa kupambana na uzalishaji, usambazaji na uuzaji wa pombe haramu.
As of today, we have made arrests of over 3,000 people. We have confiscated in excess of 2 million liters of illicit alcohol.
Haya yanajiri wakati serikali ina mpango wa kujenga vituo vya kurekebisha tabia katika kaunti mbalimbali katika kupambana na janga hilo.